Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana na mabinti wa Mungu. Ni wakati mzuri, wakati mwema ambao Mungu amenipa kibali kuweza kusimama kwa ajili ya neno lake takatifu, maana Mungu huzungumza nasi hasa katika neno lake. Siku hii nzuri Mungu ametupa ujumbe unaosema upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Hili neno linatoka katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka 17. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 16, mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka 17. Nitakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe alipokuwa akizungumza na wanafunzi na wafuasi wake. Tunajua Yesu Kristo alikuja mahali katika dunia hii. Watu wengi walikuwa hawajatambua kwa nini Yesu Kristo amekuja ulimwenguni. Sasa hili ni moja kati ya hoja ambayo Yesu anawaambia watu, lengo lake, makusudi yake ya kuja ulimwenguni. Neno hili linatufundisha jinsi ambavyo Mungu ameupenda ulimwengu akatoa nafsi yake mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kuonesha upendo au kwa ajili ya kuonesha huruma yake kwa wanadamu. Hili linatufundisha jinsi ambavyo maisha ya Yesu yalikuja kama ukombozi, na anasema bali ulimwengu uokolewe, uokozi kwa ajili ya dhambi. Tunatambua kwamba tangu siku za kwanza mwanadamu alipokosea katika bustani ya Edeni, alikuwa amefarakanishwa na upendo wa Mungu, alikuwa amefarakanishwa na katika utukufu wa Mungu, alikuwa ni mkosaji. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12, inakwambia jinsi ambavyo dhambi iliingia duniani. Mtu mmoja ambaye ni Adam aliweza kuifanya dunia ikawa katika dhambi, na kwa dhambi hiyo ikaleta mauti ambayo ilimtenganisha mwanadamu na Mungu. Lakini katika mstari ule wa 12 inatuonesha jinsi ambavyo mwanadamu Yesu Kristo alileta upendo wa kumuokoa mwanadamu kutoka malipo ya dhambi ambayo ni mauti. Kwa sababu malipo ya dhambi ilikuwa ni mauti, yeye Yesu akaleta kipawa cha uzima, karama ya uzima. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 6 mstari wa 23, yeye akalipa deni la dhambi na akaonesha upendo na akatufanya sisi kuwa huru. Kuna aina nne za upendo: upendo wa Mungu kwa mwanadamu, upendo wa mke na mume, upendo wa familia na upendo wa kindugu. Upendo wote huu hujumuisha neno moja tu, upendo. Na maana ya upendo ni hali ya mtu kujitoa kwa ajili ya mtu au watu wengine. Ni hali ya mtu kujitoa kwa ajili ya mtu au watu wengine. Na hali hii hutokana na hali ya kimaumbile ndani ya moyo. Hali hii hutoka ndani ya moyo. Upendo hutoka katika nafsi ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Ni kuwa kujali na kuwa sehemu ya mtu na kuwa na ushirika na mtu kwa sababu unampenda. Hali hii hufanya majumuisho ya mtu kuwa katika sehemu ya mtu mwingine. Na kuna mambo mengi ambayo sisi wanadamu tunaweza tukashiriki upendo huu ambao umekuja kwetu, upendo wa Mungu ambao umeshuka kwetu. Upendo huu umekuja kwa ajili ya mwanawe Yesu Kristo. Yeye alitupenda akatupa neema ya ukombozi, na tukapata ukombozi ambao sasa tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Na Mungu ametenda mambo mema sana. Ametupa rasilimali nyingi sana ambazo ametuweka sisi kama watoto wake, na anatuweka sisi kwa upendo wake na huruma yake, ili kwamba maisha yetu, afya na uhai tulizonazo zipate kufanyika kuwa sehemu ya baraka ya maisha ya mwanadamu. Kuna mambo muhimu ambayo tunajifunza kutokana na upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Jambo la kwanza, sisi wote ni wathamani mbele za Mungu. Sisi wote ni wathamani mbele za Mungu. Tunapokea rehema nyingi na fadhili nyingi kutoka kwa Mungu. Mara nyingi tumekuwa watu ambao tunapokea baraka nyingi sana kutoka kwa Mungu. Haijalishi kwamba wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi unakaa wapi, lakini Mungu hakosi kutupa riziki, kutupa rasilimali nyingi. Mungu hakosi kutunyeshea mvua, hakosi kutupa jua, hakosi kutupa hewa tunayovuta na mambo mengi ambayo yeye anatupa. Na hii haijalishi hata kama hujamjua au umemjua, yeye Mungu kwa pendo lake amefanya mambo mema kwa ajili ya mwanadamu. Tazama katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27, yeye alituumba kwa mfano wa Mungu, tukawa watu tulio hai kwa mfano wake. Na haikuishia hapo, alihakikisha amemtengenezea mwanadamu rasilimali, akamtengenezea mwanadamu wanyama, akamtengenezea mwanadamu miti na matunda na vitu vyote viumbwavyo chini na chini baharini na hata hapa duniani. Na akasema mwanadamu avitawale vitu hivyo viwe vyake. Na kwa maana hiyo Mungu ameonesha upendo mkuu sana katika maisha yetu, na upendo huo wa Mungu unaendelea kuonekana hata sasa katika maisha yetu. Maana Mungu ameendelea kukupa afya, ameendelea kukupa uhai, ameendelea kukupa uzima bure bila gharama yoyote ambayo wewe unatoa. Hii hali inasababisha tuseme Mungu anatupa uthamani. Mungu anatuthamini sana. Thamani ya Mungu katika maisha yetu huhesabika kama baraka kwa ajili ya sisi wanadamu. Na haijalishi kwamba wewe una kazi ya namna gani, una cheo kikuu au una cheo ambacho ni kidogo. Haijalishi kwamba unatoka kwenye familia ipi, bado upendo wa Mungu uko ndani ya maisha yako. Na upendo huu umefanyika kuwa baraka, upendo huu umefanyika kuwa chombo ambacho hakika tunafurahia upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika upendo huu wa Mungu, Mungu hataki sisi kupotea. Anasema katika mstari ule wa 17 katika Yohana mlango wa 3 kwamba bali nitasoma katika mstari ule wa 17, nasema maana Mungu kumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Mungu hataki sisi tupotee. Ndio maana habari njema zinahubiriwa kote. Ndio maana sauti ya Mungu inaita sana katika maisha yetu. Leo tunatumia vyombo kama hivi kufikisha upendo wa Mungu kwako, kuona kwamba Mungu bado anakupenda. Na nafasi hiyo ameleta wahubiri, ameleta watumishi mbalimbali kwa ajili ya kukuonesha upendo wa Mungu. Tazama katika kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 10, mstari wa 9. Tusome kidogo katika mistari hiyo, mlango wa 3 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 9 katika Mwanzo. Inasema, tazama, inasema Biblia inasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Tazama, hata wakati Adam na Hawa wamefanya dhambi, wametenda Mungu, wao wakaamua kwenda kujificha, wao wakaamua kutoka katika uso wa Mungu, kwenye utukufu wa Mungu. Wakatafuta mahali gani waweze kukaa kujificha, lakini bado Mungu alifika kwao, akaongea nao, akawaita kama watoto wake ambao walikuwa wanawapenda. Upendo ulimuita Adamu hata alipokuwa mwenye dhambi. Mungu hakuona dhambi zake, maana mwanadamu tu ndiye aliyeona kwamba ametenda dhambi. Lakini Mungu katika namna hiyo ambayo sisi tunatenda dhambi, bado anatuonesha upendo, bado anatuita. Ndio maana Injili inahubiriwa kutuleta kwake. Injili inahubiriwa ili turudishe upendo. Na jinsi hiyo ndio maana akamtoa Yesu ili afe awe fidia kwa ajili ya dhambi zetu, ili afanye upatanisho, ili atuokoe, atulete kwa Mungu. Na hili ndilo analosema kwamba Mungu sisi hataki sisi kupotea. Na tazama, na wakati mwingine yeye ameendelea kutupa nafasi, anatembea Anatembea katika bustani ile ya Edeni, anatembea kwa namna mbalimbali kwenye TV, kwenye media, kwenye makanisa, anaita wakosaji, anawaita wenye dhambi kuwaleta katika upendo wa Mungu. Kusudi la Mungu ni kutengeneza upya, kumfanya mwanadamu atengeneze upya, maana bado upendo wake ni mkuu mno. Yeye achoki kutuingiza katika kusudi lake, achoki kutuingiza katika upendo wake, bali anataka utengeneze maisha yako. Kisha kutengeneza maisha yako tayari bado Mungu anakuingiza katika upendo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunakosea mara nyingi, sisi ni wakengeufu mara nyingi, sisi ni wenye dhambi mara nyingi. Wakati mwingine mawazo yetu, fikra zetu na hata kile ambacho sisi wenyewe tunatenda kwa Mungu ni vitu ambavyo vinasababisha sisi kuwa wakengeufu, sisi tuwe wenye dhambi. Lakini Mungu wetu bado anaendelea kutupenda, bado anaendelea kutuhifadhi. Na hii ndiyo kazi ya Mungu na baraka ambayo Mungu anafanya kwetu. Yeye bado Mungu anatupa mvua, yeye bado Mungu anatupa rasilimali nyingi. Na ni nani kama Mungu ambaye yeye anafanya vitu vyote hivyo? Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 24, kitabu cha Zaburi mlango ule wa 124, ni kitabu kizuri sana ambacho inaonesha jinsi ambavyo Mungu aliendelea kuwakarimu wana wa Israeli hata walipokuwa kwenye hatari. Akawatoa katika utumwa, akawatoa mahali ambapo hapakuwa vizuri, akawaleta katika mahali pa mwangaza. Katika Zaburi ya 124 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8 neno linasema, nitayainua macho yangu nitazame. Zaburi ya 24 mstari ule wa kwanza inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, hapo papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo na maji yangetugharikisha, moto ungelipita juu ya roho zetu. Mstari ule wa 8 anasema, msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bado upendo wa Mungu, licha ya kwamba sisi ni wakosaji, tunakuwa wakengeufu, tunakuwa waasi, maisha yetu yanatamaa, maisha yetu yanataka, mili yetu utamani. Pengine tunawakosea watu kwa namna mbalimbali au watu wanatukosea kwa namna mbalimbali, lakini yote haizuii upendo wa Mungu. Hata wakati fulani tunapoishi kwenye tabu, tunapoishi katika namna isiyompendeza yeye, lakini yeye hakosi kutuangalia. Mtunzi wa Zaburi anakiri baada ya mapito magumu ya taifa lao, jinsi walivyopita katika vita, jinsi mataifa walivyokuja juu yao, lakini upendo wa Mungu ni wa thamani sana kwao. Bado Waisraeli waliendelea kuona upendo wa Mungu katika maisha yao. Na ni vema mimi na wewe kutambua upendo huu, maana tunaishi tusivyostahili, tunaishi maisha ambayo hayapendezi. Hata wakati mwingine maisha haya yanatoa mfano katika namna hata serikali zetu zimeweka sheria, lakini hatuwezi tukafata sheria hizo. Lakini bado upendo wa Mungu kwetu ni mkuu, ni wa thamani mno katika maisha yetu. Kama si yeye hapo ulipofika usingefika. Kama si yeye usingefika hapo ulipo kwa akili zako. Pengine leo uko katika nafasi nzuri, pengine katika ofisi nzuri, si kwamba una akili sana kupita watu wengine, bali ni uthamani wa Mungu ambayo ameweka kwako. Ni uthamani ambayo Mungu amekuheshimisha, amekuthaminisha kukufanya wewe uwe kiongozi mahali hapo. Ni lazima nasi tukatende upendo wa Mungu katika maisha ambayo yatawafurahisha watu wengine. Maisha hayo yanaweza yakafanya tuoneshe upendo wa Mungu ambao yeye mwenyewe anatuonesha sisi. Na neema yake ipo katika upendo wa Mungu. Neema na huruma yake bado ipo juu ya maisha yetu. Mfano wa upendo wa Mungu kwetu, kuna mnyama mmoja ambaye anaitwa ngedere. Nafikiri watu wengine humuita tumbili. Yeye ngedere anapokuwa amezaa mtoto, bahati mbaya sana mtoto wake akawa anaumwa, akagundua kwamba mtoto wangu anaumwa, basi ngedere atampakata kwenye tumbo lake. Na wakati mwingine huchukua nafasi ya kwenda kutafuta vyakula sehemu mbalimbali akiwa na mtoto wake tumboni.
Na hata mtoto wake anapokuwa amekufa, yeye ngedere bado huendelea kumshikilia mtoto wake. Hata wakati mwingine, hata wakati ambapo ngedere yule akigundua mtoto wake amekwisha kufa, yeye huendelea. Mahali tu anashindwa ni pale ambapo mtoto yule anageuka kuwa funza, sasa ndio anashindwa na anakaa siku 7 akiomboleza. Mfano huu ni mfano ambao unafananishwa na jinsi ambavyo Mungu ni wa upendo asiyemtupa mja wake. Hata kama amekuwa mkengeufu, hata kwamba amekuwa mwenye dhambi. Adamu alipokuwa mwenye dhambi, bado Mungu alimuita kwa sauti ya upendo kumwambia Adamu, Adamu uko wapi? Nasi Mungu anatuuliza kwa upendo wake kwamba mahali huko tuliko siko alikokusudia wewe uwe. Mungu alikusudia uwe sehemu yenye amani, sehemu yenye usalama, mahali ambako hakuna mateso. Lakini maisha yetu kwa kupitia yule ibilisi shetani anapenda kutuharibu, kutufanya sisi tutengane na Mungu. Lakini hata kama shetani ametufanya tuharibu maisha yetu na Mungu, bado Mungu anatuita, ametengeneza njia ya kutufanya sisi kuelekea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu hupita upendo wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakupenda, anaweza akakupenda akihitaji mambo fulani fulani kwako. Anaweza akakupenda pengine kwa uzalishaji wa namna fulani. Anaweza akakupenda pengine kwa sababu mpo wazima, una afya njema, una magari, una majumba, una pesa. Anaweza akakupenda kwenye starehe, anaweza akakupenda kwa ajili ya matumizi fulani. Lakini kuna mahali anafika anakuchoka huyu mwanadamu, anakuacha, anaona hufai, anaona wewe haustahili tena. Lakini upendo wa Mungu ni upendo ambao tayari unakufikia mahali popote. Tazama ndugu zake Lazaro hawakuweza kuingia naye kaburini. Lakini tazama Yesu mwenye upendo, yeye alipofika akauliza, mmemlaza wapi? Wakamwambia na siku ya 4 yupo kaburini. Akasema, nitaenda nimuone. Akamuita Lazaro kutoka katika umauti. Lazaro akasimama. Huu ndio upendo wa Mungu. Huu ndio uthamani wa Mungu anavyotuthaminisha na kutupenda sisi. Na upendo huu ameleta kwa njia ya Yesu Kristo ili nasi tuweze kuiga na kutembea katika upendo huu. Yesu mwenyewe alionyesha upendo wa kweli, anaingia kaburini kuzungumza na Lazaro ambaye ndugu zake wanasema ni mfu. Yawezekana unafika mahali umekuwa umewachosha watu, umekosa upendo, umekosa thamani. Wakati ulipokuwa mzima ulikuwa na watu mnaoongea nao, mnaopiga story nao, wakati mwingine mlikuwa mnapanga mipango mikubwa. Lakini mara tu ilipotokea hali fulani ambayo si nzuri, pengine ukashuka kiuchumi, pengine ukafukuzwa kazi, pengine hali ya afya ikadhoofika, hapo ndipo upendo wa mwanadamu ulipoanza kupungua. Lakini bado Mungu anatupenda mahali hapa. Bado Mungu anatupenda sana. Nataka nikusimulie kidogo habari za wamama wawili, madada wawili waliokuwa wanapendana sana. Walikuwa ni watu ambao tangu shuleni wakiwa watoto wadogo walikuwa wakipendana. Bahati nzuri wakaolewa katika miji ya jirani. Sasa wakawa wanatembeleana nyumba kwa nyumba, kila asubuhi, kila jioni unawakuta pamoja. Lakini siku zikaenda, wakaanza kusalitiana, mwingine akaanza kutafuta jinsi ya kumfanyia mwingine ubaya. Wakati mwingine ndoa zao zikaanza kuhangaishana, wanaume kwa wanawake wakaanza kuhangaishana. Lakini siku zikaenda, watu wakasema, wewe kwa nini unahangaika na mume wako wakati rafiki yako ndiye anayefanya hivyo? Mwanadamu anaweza akakudanganya na kupenda. Mwanadamu anaweza akakusogelea, lakini anakusogelea kwa mahitaji yake yeye mwenyewe. Lakini tazama sifa za upendo wa Mungu, upendo ambao Mungu anaweka kwetu. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 13. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 13, tukisoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8. Wakorintho mlango wa 13 unasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyojaa na upatu uvumao. Na tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu au hesabu mabaya. Nitafikia hapo. Hiyo ndio thamani ambayo Mungu mwenyewe yeye anatupa na kutuheshimisha. Yeye ahesabu mabaya yetu, yeye achoki na sisi, yeye akai kukusema, bali anaendelea kuonesha upendo wa dhati katika maisha yetu. Ninajua wewe ni shahidi ya mambo haya ambayo ninazungumza. Kuna wakati mwanadamu ataonesha upendo lakini anakusengenya na kusema hakutaki. Inawezekana anacheka na wewe lakini moyoni anafikiria mambo mabaya. Biblia inasema mwenye upendo ahesabu mabaya. Mwanadamu anaweza kukuhesabia mabaya yako ambayo umekwisha kuyatenda, lakini Mungu yeye ahesabu. Anakualika kwamba pale unapochukua toba ya kweli na kumrudia, anakukaribisha katika upendo wake. Upendo wa Mungu hutupa rehema. Upendo wa Mungu huweza kutukaribisha kwa Mungu mwenyewe. Yeye Yesu aliposhuka duniani alileta neema ya ukombozi ili sisi tuweze kupatanishwa naye. Upendo wa Mungu hubadilisha maisha yetu. Upendo wa Mungu hata kama umechakaa kiasi gani, yeye anakupenda ili abadilishe maisha yako. Ndiyo jinsi ambavyo sisi ni mashahidi, maana sisi hatukuwa hivi tulivyo, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Yawezekana haukuwa jinsi ulivyo, lakini mara tu ambapo uliamua kumpa Yesu maisha yako, sasa umebadilika. Katika kitabu kile cha Ezekieli mlango ule wa 16 mstari wa 6 mpaka wa 10, nitasoma maneno hayo. Mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi na kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu naye nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nitakufanya agano nawe, asema Bwana wa majeshi, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nikakuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya tarazi, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Tazama, Biblia inasimulia habari za wana wa Israeli, jinsi ambavyo wakati mwingine walichoka wakiwa ndani ya miaka 400 ya taabu, jinsi ambavyo Mungu aliwatoa katika taabu. Ni mfano ambayo Biblia inatusimulia kama binti ambaye alikutwa kigaagaa, lakini mahali hapo anasema nikakuonesha upendo, nikakufuta machozi, nikakufanya wewe. Akambadilisha huyu binti ambaye alikuwa amepakaa damu mwili mzima, akambadilisha. Ndio maana anasema upendo wa Mungu unatubadilisha maisha yetu ili kuwa maisha mazuri. Tazama, wakati Yesu alipokuwa anatembea akakutana na yule mtu aliyekuwa na mapepo saba. Yeye amegagaa, yuko kaburini, anaishi, anakata mapingu, akifungwa anakata pingu. Lakini alipokutana naye yule mwenye pepo akamwambia, Mwana wa Mungu, unataka nini kwetu? Lakini yeye akamtoa yale mapepo saba. Maisha ya upendo wa Mungu ni kutubadilisha sisi, kutufanya sisi tuwe maisha na maisha matakatifu, tuwe na maisha mazuri. Biblia inatusimulia jinsi ambavyo Israeli alivyozaliwa kwenye tabu na akawa mtu ambaye alikuwa amekataliwa mbali, alikuwa ametumikishwa, lakini Mungu kwa upendo wake akamvuta. Ndugu yangu, rafiki yangu, ndivyo ambavyo Mungu anatupenda sisi. Hata kama tumechakaa kiasi gani, yeye bado anatuhesabu. Tazama, anamhesabu Ayubu, hata kama shetani anamtesa kiasi gani, lakini bado anamwangalia, bado anamlinda, bado anafanya awe na afya, bado anamkinga. Upendo wa Mungu hubadilisha maisha yetu. Upendo wa Mungu hutufadhili. Katika ule mstari wa 8 wa Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 8, pale tunapata fadhili za Mungu, neema za Mungu juu yetu. Yawezekana kuna mahali uthaminiki, yawezekana kuna mahali watu wa karibu yako wanakudharau, wanakusema vibaya. Kwenye ukoo unayotoka uthaminiki, watu hata katika mikutano ya ukoo hauwezi ukaongea kwa sababu hauna mali, kwa sababu hauna chochote, kwa sababu hujazaa, kwa sababu wewe huna kitu chochote.
Tazama katika nyumba ya Elkana, yule mwanamke Hana, kwa sababu alikuwa hana mtoto, akawa ni mwanamke wa kudharaulika, wa kutukanwa. Na nataka nikwambie, yawezekana maisha yako yanapitia hivyo, lakini upendo wa Mungu hautaki mtu kupotea mbali, humpa uzima wa milele. Na najua kuna mahali unahitaji upendo, kuna mahali unatamani hata watu wakusogelee, lakini watu wamekukimbia. Lakini nataka nikwambie Mungu yupo katikati hapo, anakuona, anakutaka akufadhili. Mungu uhitaji wa kuleta upendo wake. Unahitaji kupendwa na Yesu Kristo, ndipo uwe na tumaini mpya. Hapa katika kitabu kile cha Waefeso, katika kitabu kile cha Waefeso mlango wa 3 mstari ule wa 19. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni upendo ambao Yesu Kristo ameleta kwa ajili yangu mimi na wewe, ili upate kutimilika. Mwanadamu hawezi akatimilisha upendo huu. Mwanadamu, nimesema, anaweza akakupenda kwa faida fulani, labda kwa sababu wewe ni mzima, kwa sababu unavaa vizuri, unapendeza. Lakini upendo wa Kristo unatimilika kwa ajili yako, na upendo huu umefunuliwa na Mungu kwa ajili yako. Hili ndilo pendo kuu, hii ndio upendo kuu, upendo la Bwana Yesu katika maisha yako. Upendo ambao yeye anataka kukufadhili leo. Yawezekana kuna mahali watu hawakupendi, watu wamekuchukia, lakini yeye amefika mahali hapo anageuza chuki zao. Wao walikuwa tu hawakupendi, walikuwa wanakupenda kwa faida zao binafsi, pengine kwa sababu ya vitu ulivyokuwa navyo, mali zako, pengine kwa sababu ulikuwa unatoa matumizi tofauti tofauti kwa ajili ya maisha yao. Lakini mara tu vile vitu vilivyoisha, vilivyopotea, upendo wao umeisha. Lakini nataka nikwambie, lakini Kristo ni upendo, ni upendo wa kudumu. Yeye ni rafiki, tena rafiki wa kudumu. Yeye anatupenda na yupo tayari kutuhudumia katika kila namna. Wewe kama kina wokovu, kama Mkristo, tazama upendo wa Mungu ambao umekuja kwako kwa kupitia Yesu Kristo. Najua kuna mahali umekosa upendo, najua kuna mahali umeumizwa, lakini upendo wa Mungu ni zaidi. Kuna mahali umekataliwa na ndugu, koo zako, jamaa zako, rafiki zako kwa sababu ya mambo fulani fulani, lakini leo Mungu mwenyewe amekusudia kuleta upendo. Anasema, njoo mwanangu, njoo nikurejeshe, njoo nikuvishe, njoo nikufunike. Katika maneno ambayo tumesoma Ezekieli mlango wa 16, yeye anamfunika nguo katika utupu. Mungu alipoona amekuwa utupu, huko uchi, akamfunika. Tazama, kuna watu ambao katika maisha yao walikuwa uchi, walikuwa ukiwa, hawana kitu chochote, lakini Mungu aliwafunika. Mungu alileta vazi lake juu yao. Leo maisha yao si kama ambavyo walikuwa wanakuwa. Mimi nimeshuhudia kuona kijana mmoja akiwa anapalilia vibarua kijijini kwao. Kila aliyekuwa na shamba alikuwa akimuita yeye katika kazi za shamba. Tazama, miaka yote alikuwa akipalilia tangu asubuhi, mchana na wakati wa jua. Anajitahidi kama ni matuta 30 azipige kwa siku mbili ziishe au siku moja, ili maisha yake yapate kubadilika. Lakini upendo wa Mungu uliposhuka katika familia ile, si kama alivyokuwa zamani. Sasa maisha yake yamebadilika. Huu ni upendo wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nawe kama rafiki, ndugu yangu unayenisikiliza, upendo wa Mungu ni upendo wa thamani katika maisha yako. Yawezekana leo umechakaa, leo umechoka, leo huna nguvu, leo huwezi, lakini Mungu bado upendo wake anasema, njoo nitakuvisha, njoo nitakufunika, njoo nitakurejesha. Rafiki yangu, ni hatua tu ya kuchukua na kumwendea yeye ambaye anatuita leo. Alivyomuita Adam, alivyomuona katika hali ya utupu, akamuita, akampenda. Ndivyo ambavyo Mungu wetu anaonesha upendo na huruma yake kwa ajili ya maisha yetu. Mungu akubariki unapofanya maamuzi ya kuona upendo wa Mungu ambaye ameleta kwetu na kukuinua sana, na yeye atakuwa faraja katika maisha yako, Ndoa yako, katika familia yako. Hata kama uko peke yako, ninajua Mungu yupo. Mungu akuinue na kubariki, awe faraja katika maisha yako. Ubarikiwe na uwe na siku njema katika jina la Yesu Kristo. Amen.